Iko Sudan ambako vita inaendelea na mashaka ya wengi yamekuja kwenye moja kati ya timu pendwa kabisa, timu ambayo inafanya vizuri katika levo kubwa hasa katika mashindano ya CAF.
CAF.
Na hapa nawataja Al Hilal ambayo imekuwa ikiwa na mchango mzuri kwenye michuano ya CAF.
Al Hilal.
Al Hilal Omdurman.
Yeah, usipomalizia wa Saudi Arabia.
Manake usipomalizia watu watajua ile ya Saudi. Al Hilal Omdurman.
Omdurman.
Na hofu kubwa Al Hilal wenyewe pia, hofu kubwa inayoingia ni kwamba huenda wakapoteza baadhi ya nyota wao muhimu sana kutokana na hiki ambacho kinaendelea Sudan.
Ni mbaya sana, mbaya sana. Vita inaondoa vitu vingi sana katika taswira ya nchi. Vita inaondoa vitu vingi sana katika nyanja hivyo za michezo. Hawataondoka tu wachezaji peke yake. Kumbuka kwamba wachezaji pia wana familia zao, wachezaji pia wana ndugu zao. Kwa hiyo kuna group kubwa sana la watu ambao walikuwa muhimu katika taifa, wataondoka na kwenda kutafuta sehemu nyingine ambayo itakuwa na utulivu na amani. Kwa hiyo mambo ambayo yanaendelea huko Sudan yanapelekea vitu vingi sana kuharibika na watu wengi sana muhimu kuondoka, na hata viongozi ambao watakuwa wanasimamia nyanja kubwa, ukiondoa hata michezo, unazungumza serikali pia huwa wanajiondoaga kwenye nchi husika na kutafuta sehemu nyingine ambayo itakuwa na utulivu. Kwa hiyo vita haiondoi wachezaji peke yake. Sisi kwa sababu tunazungumza michezo, tunaizungumza Al Hilal ambayo imefika hatua ya makundi na kupambana na Al Ahly, kupambana
Na changamoto ilikuwa tu ni magoli ya kufunga na kufungwa.
magoli ya kufungana ya aggregate.
Manake tofauti na hapo tungekuwa tunazungumza jambo lingine, na wengi wanajiuliza sijui ingekuwaje.
Tena ungeweza yeah, imagine sasa
Pengine waleo tunazungumza wako pengine fainali. Sasa si ndio wamemtoa Al Ahly.
Al Ahly.
Inawezekana nafasi Al Ahly tuizungumza leo ingekuwa ni ya kwao, lakini kitu ambacho na nimekipenda lakini kidogo kimenishangaza kwenye mazingira ya kwetu sisi Kiafrika Afrika. Kwanza baada ya vita kuanza, Al Hilal waliamua kusafirisha wachezaji wao wote kuwatoa ndani ya taifa la Sudan.
Japo kuna baadhi walikwama.
Wote. Kuna baadhi walikwama. Lakini juzi ilitoka taarifa kwamba wamelipwa mishahara ya miezi miwili. Yaani hawapo kambini, hawapo nini, lakini wamelipwa mishahara ya miezi miwili kwa sababu bado ni wachezaji wa club. Lakini pia rais anaamini kwamba kinachoendelea Sudani ni cha muda, yani ni vita vya muda ambavyo vitafika sehemu vitakwisha.
Vitakuisha.
Na sasa hivi wamesimamisha kwa siku 3, nilipata taarifa hiyo niliona kama siku 3, afu wafanye mazungumzo kwanza. Afu mazungumzo yakifikia, wameafikiana, vita vitaisha. Wasipoafikiana shughuli inaendelea. Umeona?